Kutoka juu, anamwinua mtu kutoka chini kwenda juu.
Amen.
Anataka uanze kutimiza mapenzi yake katika udhaifu wako, katika makosa yako mengi. Ni kwa sababu ni katika kutimiza mapenzi yake ndipo Mungu anakusafisha ili uzae sana. Na ukikubali ukaanza kumwakilisha vyema, Mungu ameahidi atakusafisha ili uzae sana. Kwa maisha ya wokovu sio ya watu ambao wanasema nita, ni kwa ajili ya wale ambao wanasema ninafanya hicho kitu. Kuna watu waliambiwa na Mungu huyo huyo, njooni, nataka niwageuze kuwa vyombo vya heshima. Wakasita mara ya kwanza, akasema sisi hatustahili, ni kwa sababu ya uchafu wetu, sisi ni watu wa dhuluma, siku zote tuko katika uzuri. Lakini mwisho wa siku wakatafakari, wakatambua ya kwamba uhai wetu tu unaanzia ndani ya Kristo, na yeye ndiyo sababu ya kuwepo kwetu. Hapa nilipo sio sehemu nzuri. Sasa anachukua hatua kumfuata Kristo. Hawa watu wakiamuaga kutembea, ni wanatembea kweli kweli, wanafanya kweli kweli. Na ndio maana mtu wa kwanza aliyeahidiwa, mahali popote injili itakapohubiriwa, jina lake litatajwa, sio Kristo, ni kahaba. Halo?
Amen.
Kama unasubiri usafishwe uwe bora ndo umzalie Mungu matunda au yaishi mapenzi ya Mungu, wewe sio kati ya wale ambao Mungu anawataka. Wewe upo kwenye kundi la wale ambao wanasema nitafanya, nitaenda, lakini hawataenda.